Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amezitaka mamlaka na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo kuacha mara moja kuwakamata wananchi wanaovamia hifadhi na kutoa adhabu, badala yake watoe elimu, kwani wananchi wengi hawajui umuhimu wa uhifadhi. Masanja ametoa maelekezo hayo wakati akitatua mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kati ya wananchi na hifadhi unaohusishwa na wananchi 17 wa kata ya Uloa wa halmashauri ya Ushetu waliohukumiwa kwa kukiuka na kuingilia maeneo ya hifadhi. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ameomba kusamehewa kwa wananchi hao, ikiwezekana kupunguziwa adhabu ili warudi kuendelea na shughuli za uzalishaji.
Changamoto inayowakabili wananchi hawa ni wa mapori yetu. Mimi mpaka mahala nilifika mahala, Mheshimiwa Waziri, niliwaza, nilikusumbua sana bungeni. Ni dhambi wananchi kupakana na mapori au ni dhambi wananchi kupakana na hifadhi zetu? Kwa sababu kinachowapata wananchi hawa ni adhabu. Wakigusa tu pembezoni fimbo, wakigeuka huu teke, wakisema hivi kipigo, vichwa. Hawa wananchi, mgogoro uliopo ni mkubwa. Pori linaloleta wananchi wangu waendelee kuteseka, niendelee kulia bungeni, hili hapa jirani, ambalo miaka nenda rudi na uhuru wanajua pori hili ni la wananchi wa Ushetu, lakini wakichukuliwa wanapelekwa Tabora. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, nisaidie kwenye mgogoro huu. Hili swala liko chini yako. Mheshimiwa Rais amekuamini na unachapa kazi. Bahati nzuri sisi wabunge tunakupongeza sana kwa kazi nzuri. Wasaidie hawa wananchi, wanateseka sana. Na imani nimekuwa nikikusumbua kila mara na bungeni, na imani kwa nikiimba tusiendelee kuwapiga tu hawa. Hatuwezi kuwazuia kuuza mkaa wala kuingia, angalau tuwafundishe namna gani nzuri ya kuweza kupanda miti yao mizuri, tuwafundishe badala ya kuwasubiri barabarani na kuwakamata. Wananchi hao wanateseka. Ndio eneo ambalo nilikwambia Mheshimiwa Waziri, 17 wananchi wangu wako ndani, na ni kwenye rufaa yangu niliyoipeleka nimeomba wapate kifungo cha nje, hawa wananchi warudi kuendelea na shughuli zao huku wakitumikia serikali, kwa sababu hatuwezi kuingilia mahakama, hatuwezi kuingia mahakama, hukumu ilishatendeka.
Makamanda, naomba changamoto hii ya mipaka, kwa sababu kuna migogoro, migogoro inajitokeza, sisi tunachukua sheria mkononi, wakati huo huo mgogoro haujaisha. Na tumekuja na mtu wa mkoani wa ardhi yuko hapa. Tunaomba migogoro hii ikaishe, tuwafanye wananchi sasa waendelee kuelewa kwamba hapa mwisho, hapa hapana, ili waweze kutusaidia hata kuyatunza haya maeneo. Hatupaswi sisi kung'ang'ania ripoti ya migogoro imekaa, alafu wananchi wanaendelea kusurubiwa, halafu hawaelewi. Kwa sababu hata mimi ukiniambia kama ninatakiwa niishie hapa, kwa nini niende nikachokoze nyuki kule? Lakini kama hawaelewi utawakuta tu hata huko ndani. Lakini kuna jambo hili lililojitokeza, hili la vijana ambao wamehukumiwa. Hatuwezi kuingilia masuala ya kimahakama kwa sababu yameshafika huko. Likijitokeza tena swala hili la namna hii, swala la mtu amekosea Ushetu anapelekwa Tabora, tumelikomesha kuanzia leo, halitajitokeza. Mwananchi amekamatiwa baiskeli, yuko sijui wapi huko, anapelekwa mpaka Nzega Tabora, likome kuanzia leo. Kuanzia sasa umekosea Ushetu, utahukumiwa Ushetu au Kahama ambako ndo wilaya yako. Haya mambo ya kuwavuta watu anyanyuke, baiskeli imeshaenda, mzigo umeshaenda, atafute nauli, anaenda kuwekwa jela, ndugu zake hata wakumpelekea chakula hawapo, kule ni ugenini. Yote milolongo hii ni kuwafanya wananchi waichukie serikali. Na Mama Samia Suluhu Hassan hayafanyi haya, tunafanya sisi watendaji. Kwa nini tunamhukumu mama ambaye anataka wananchi wake waishi bila taharuki? Kwa hiyo sisi tutashughulika na watendaji. Hatutakubali kumchafua rais wetu. Na watendaji lazima mfuate sheria na taratibu zilizopo. Amekosea Kahama, ahukumiwe Kahama. Amekosea Ushetu, apelekwe Kahama, sio kumpeleka Tabora.
Kwanza huyu mwananchi ni maskini, umeshamchukulia mzigo wake, anapanda sijui mabasi mangapi akafike Tabora, bado akifika kule kuna hukumu, bado ndugu zake wa kumwekea hiyo dhamana nao waende nao wakalipe nauli, wakifika kule tena wakapange si wakalale kwa nani kama hawana ndugu. Kwa hiyo unaongeza gharama kubwa ambayo ungeweza kuimaliza hapa na mwananchi akaelewa na tukaendelea na maisha mengine, kwa sababu tunalinda, lakini wakati huo wananchi waendelee na maendeleo yao. Isifike mahala mtu anamaliza mwezi anahangaika na kesi. Kesi ya mkagu ni 30,000, anamaliza mwaka mzima anahangaikia baisikeli sio iko wapi. Hilo sisi hatulikubali. Na ninawaambia wananchi, namba yangu mchukue kabisa. Ukikutana na kesi ya namna hiyo, nyanyua simu niambie. Na nimeshawaelekeza makamanda, tufanye haki. Mheshimiwa Rais hataki taharuki, anataka haki itendeke bila kumwonea mwananchi. Sasa bahati nzuri nimekuja na watu wa TFS, nimekuja na watu wa TANAPA, wako hapa hapa. Nataka niwahakikishie wananchi, hakuna aliye juu ya sheria, wote tunalindwa kwa sheria za nchi. Na nimewaelekeza yeyote anayevunja sheria, yeyote anayevunjwa sheria ni mpaka pale taratibu za sheria za kimahakama zitakaposema huyu ni mhalifu.